Ofisini kwake, ofisi ya kijiji. Alipofika pale hakutaka hata kumhoji wala hata kumsalimia wala hata kuongea naye. Sasa tukaona kama sisi tumepuuzwa kikubwa, tukimbilie kwa mkuu wa wilaya. Tukaja kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya akampigia simu akamwambia kwamba akaweke usalama wa pale. Basi ndio akakubali sasa kutoa hichi kibali cha kustopisha. Kwa hiyo shamba liko sehemu inaitwa Sambarai Eka.
Shamba liko eneo gani?
Na baada ya kuona hivyo sasa tukakuja huku tumeona tu tuombe msaada wa serikali sasa utusaidie, kwa sababu tayari inaonekana kama ni pesa inatumika zaidi kuliko utu au kuliko binadamu au kuliko haki ya mtu. Hatumjui na sisi hatujatambua rasmi muuzaji ni nani, ila ni zile taarifa zinazokuja, maana tunaona na materials zimeshaanza kuletwa kwa ajili ya ujenzi.
Kwa majina naitwa Alexia Msele, ni mkazi wa eneo hili la Sambarai. Nachokifahamu kuhusu hapa, panamilikiwa na bibi ambaye anaitwa Teresia. Umri wake ni miaka 90 kwenda 100. Sasa tangu juzi tunaona kwamba materials zinamwagwa. By the way, tuko tuna msiba hapo. Wakati tuna msiba hapo, huku walianza kuleta material, kumbe amekuja kijana ambaye anajiita Malia, ameuza eneo ambalo si mali yake, ni mali ya bibi. Msiba ukiendelea, ameuza eneo na mwisho wa siku panaitwa tena ni kwa watu wengine.
Mgogoro wa shamba la Mama Teresia upo na mimi niliujua jana baada ya wao kufika ofisini, niliwarudisha nyumbani waende wakakae tu ili tujue nani halali wa hilo shamba, mmiliki halali, tujue mwenye mmiliki halali ni nani, na kama haridhii kuuza shamba lake basi asibugudhiwe au mtu asimbugudhi kuuza shamba kama hajaridhika kuuza shamba. Wakaniambia mwenye shamba ni Mama Teresia. Kwa hiyo alikuja hapo mtoto wake wa kiume, sijui jina lake, na akawasiliana na mtoto wake kwamba wanataka wauze, lakini wakawa bado maelewano hawana. Akaambia warudi nyumbani wakakae wa kikao ndio warudi hapa. Wakaondoka wakaenda. Leo wakaja kutaka kujua kinachoendelea. Nikawaambia hilo swala la kujua nini bado, wakaniambia shamba limeuzwa. Wakaniambia bado tunafanya utafiti. Nikauliza limeuzwa? Wakasema hawana hakika. Nikamwambia basi nendeni mkachunguze, kama limeuzwa mlete taarifa kwamba shamba limeuzwa, kwa sababu mimi hakuna mtu ameshafika ofisini kuja kusainisha au kutoa taarifa kwamba ameuziwa shamba au amenunua shamba la Mama Teresia. Hivyo nikapewa taarifa na mkuu wa wilaya kwamba nisimamie hilo shamba. Nikaandika barua ya kuzuia mtu yeyote kutumia hilo shamba tofauti na Mama Teresia ambaye ndiye mmiliki halali na ana hati ya hilo shamba. Kwa mpaka sasa hivi kama limeuzwa kweli sina hakika, kama halijauza sina hakika, lakini barua imesha.